Manzee, tumekuwa kwa shughuli hapa na pale, mambo ni mengi, masaa ndo machache. Na mambo mengi sana yametokea, mambo kama ya Chisaka kupotea, mambo ya BonVee kufanya kupotea, kukimbia, sijui amekimbia akakuwa wazimu ama nini. Alikuwa wazimu, si ndio?
Eh,
So tumeelezewa, yani tumeelezewa mpaka tumetembea leo, tumetembea kutoka asubuhi mpaka saa hii. Tumetembea sana. Tumetembea sana kutafuta huyu jamaa kwa jina la BonVee na tumeambiwa kwa hizi area. Hapa hivi tuko Kariobangi. We are at Kariobangi North.
I think so.
Tumeamua kuja kuangalia, tumeambiwa huku kuna wazimu fulani alikuwa anapita pita huku akiwa uchi. So nashangaa kwani BonVee ameanza kutembea akiwa uchi. But guys, acheni tuombe tu Mungu walai mambo ikue mazuri. Ukiona hapa tuko na mgeni, bado kuna wenye juu huyu hapa hivi hapa tuko naye. So guys, let us just keep on praying hapa na pale ili tuweze kujua ni nini kinaendelea, kwa sababu hii mambo yote imetokea sababu ya mtoto wa BonVee. Na guys, inabidi tuungane kwa nini? Kwa maombi. Hata kama tutakuwa huku na huku, tuungane kwa maombi tuweze kusaidia our friend BonVee, kwa sababu si rahisi, si rahisi. We assistant camera, acha kucheka. Mimi si hapa, si yuko hapa kucheka. So guys, tusukumane tu kwa maombi ili tuweze kupata BonVee.
Unajua hata Dangulo na ten sana juu ni mimi ndo nilimleta kwako.
Ndakaribisha. Usijali, ukiendelea kutense ni utaharibu maneno. Nikaribisha mgeni wetu, alafu pia pasia atuombee mambo kidogo ndo tuchomoke. Si ndio? Welcome.
Yeah, hello guys. Kwa wale wanijui naitwa Hawa. Maybe kuna wale wananijua na kuna wale najua kuna wale wanijui. Na kwa wale wananijua kama Hawa. Na tuko hapa na kina Dangulo. Unajua kila kitu ni
Ona vile tumeparara.
tumekimbia, tumesema leo lazima tutembee. Kuna matope.
Au nakimbia na nduthi. Au nakimbia na pikipiki.
Na kuna matope. So unaona venye mguu zao zinakaa. Kuna mwingine hata amevaa gumboot hapa, yani kama yeye alikuwa anajua.
Chuna niuma.
So tuko hapa tunataka kusaidiana. So guys, mtuweke kwa prayers, prayers, prayers ndio inaweza tusaidia tu sisi wote. Maombi kwa wingi. Yeah.
Alafu Hawasi washukuru ulipata mtoto kwa maombi yao.
Yeah guys, oh.
By the way, haukuambia watu umepata mtoto.
Aki poleni sikupata time na nashukuru Mungu na nashukuru pia watu wenye walikuwa wananiombea. Niliweza kupata mtoto wangu na niko na yeye na nafurahia sana. Unajua kila kitu kama mama ukipoteza mtoto wako unakuanga na huzuni sana. But finally niko na mtoto, that's why niko very happy. Na ilikuwa behind the scene. Nilikuwa na stress mingi so hata sikuweza kuwa na time ya ku update. But nilipata mtoto na nimeona kuna watu kadhaa wanaulizia.
So, Steve, kama bado hawana
Yeah, so guys, mnaweza ongelesha, kuna Pastor Ken hapa pia.
Hello guys. Hello. Yeah, this me Pastor Ken. Mungu awabariki sana. Nimewasalimia katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen, amen. Kuna mwenye anataka kuongea tena?
Maybe me.
Yeah.
Hello guys. Hello family. Hello good people. Is Omania Solomo for those who know me. But kwa wale ambao wanijui, naitwa Solomo, niko na channel hapo YouTube. You can just go there, nyuma ya kamera, ingia mbio mbio. Solomo Official. Subscribe to my channel, share. Pia kuna ya Steve pale, like we are big family by there. Yeah.
Okay, hello guys. Still bado tu mi slogan yangu Sarah J pale Sarah J TV. Tunachapa loyal test na mi ndo nilifanya BonVee akuje kwa Dangulo na at least tulianza kuona like kuna somehow mtoto ako my area. Na mi my fans wa Dangulo nawashukuru sana kabisa venye yani mmetukeep mnatuguide hivyo tu, yangu ni hiyo tu. Acha tuelekeze kwa pasta tuone venye atasema.
Yeah, before Pastor ongee pia nilikuwa nimesahau kuambia niko na channel inaitwa Hawa Show. Kwa wale wanijui wanaweza enda tu pale na wasubscribe. Yeah, watu wa Dangulo, na unaona Dangulo pia anafanya kazi mzuri.
Alafu pia niko na huyu hapa.
So guys, mimi kama kawa kama dawa naweza niita Man Steve. So nashukuru sana kwa time yenu. Vile mmeona ni kila mtu hapa kuna channel our show, Sarah J TV, Solomo Official, Pastor Ken, eh? Pastor Ken. Pastor Ken channel, Pastor Ken.
Chana.
Alafu tunamaliza na Steve 001. Nyuma ya kamera hapo kuna Dangulo Official, Dangulo Update please. Tumeona content creators wote tukuje tuone vile tunaweza saidiana, si ndio?
Yeah.
Because tuliona kuchukua watu, sijui kuandika watu, sijui tafute security, tunaumia sana. So hiyo ndio njia moja tuliona tukuje pamoja, tukuja hapo tunasaidia, kwingine tunasaidia. Pia guys, tuombee saa kama lako please. Let's come together with your prayers na maombi yetu, I think itaendelea. So Pastor Ken, majukumu ni yako huo. Uanze hata kama ni kuimba na kuomba tukiondokanga.
Yeah, so hivyo tu mumesikia.
Juu ya time pia tunataka tuharakishe ndio.
Yeah.
Ya Mungu awabariki. Amen. Amen. Yeah, so tu
Sasa tutajua tunaelekea side gani ama tuende tu.
Si tumesikia alionekana hizi area, so tunaweza nini, si ndio?
Yeah. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Oh, heri wamtumainio Bwana,
Muulize huyu boy. Pastor Ken, hebu tuulize kama huyu boy ameona mtu. Bro, kijana. Gani wewe?
We?
Ada.
Unapata wewe mwana
Umeona jamaa fulani hivi, umeona amebeba gunia gunia hivi.
ni kama kichwa yake ifanye. Ni ule ako huko amekaa amesimama pale.
Nga?
Unamjua? Ushamuona? Ndio amekuja ni mgeni huku, si ndio?
Anakaa wapi? Umesema ako pale chini?
Ule mwenye
Oh, by the way kuna mtu amekaa pale.
Hebu acha tumwangalie.
Tuende tuangalie. By the way, tuende, asante.
Sawa, shukran.
We?
So guys vile mmeona kuna mtu mwenye tumeonyesha, we don't know kama ni yeye.
Oh, atusaidie.
Huyu kijana ametuambia ameona mtu pale.
So wacha sasa tuende tuangalie.
Tunaweza enda tu confirm.
Mi kitu naweza sema sisi tuende tu to guess.
Sasa Pastor Ken unaweza endelea?
In case akuwe yeye Mungu atakuwa amesaidia, asipokuwa yeye itabidi turudi tukae miti.
Na nyinyi mnaona huyu mtu vizuri? Mnamwona? Yeah, but mimi naona mtu amebeba gunia.
Yeah, kuna mtu amekaa pale.
Wewe unaona mtu?
So unajua that's why nimuuliza kama ni mgeni, juu pia kuna wendazimu wa huku.
Oh, by the way.
So tumuuliza kama ni mgeni huku ama ni mtu anajulikana.
Yeah. So
By the way unaweza pata ni mwenda wazimu wa huku wa area. Lakini tu yuko sure. Unajua ni vizuri mtu afike pale ajione na macho kwanza. Ndio tu confirm kama ni yeye ama si yeye.
Unajua kuna wakati kama Dangula alitusumbua bana, ama mtu mmoja kwanza angetangulia.
Hey,
Juu tukienda wote anaweza toroka.
By the way ile siku tukiwa na
Unaona?
Mi kitu naona pasta angetangulia.
Eh? Pastor tangulie, si?
Pasta ama
Ah, pastor anaweza kuwa hata akimpiga. Anaweza piga pastor bwana.
Anaweza piga pasta
Steve, hebu enda uangalie kama kuna kitu huko. Tupe rada.
Unajua Sarah J, wewe ndio hawezi sahau. Wewe ndio close friend. So ungeenda tu.
Lazima uko mbele ya kamera.
Niko mbele.
In case kama ni yeye.
Ungeenda kwanza confirm uone kama ni yeye, alafu kuja tuambie.
Ungengoja kwanza.
Huwa enda angalie.
Eh?
nani
Sarah J enda angalie.
Hata mjui kama ni yeye, ni yeye.
Sarah enda angalie. Juu ni we unajua wewe ndio
Sasa
Hebu mnishike hii kibeti.
ni huyo mwenye mnasema ama?
Eh?
Okay, yeye ndo mimi unajua mimi
Tunaambiwa ni yeye hatujui.
Saraja usiende kwanza.
simjui, sijamuona.
Unaweza pigwa hata kama anakujua.
Alafu utoe slippers.
acha mimi nipite hapo niangalie.
Nitoe slippers. Ama
Ama ujifanye unapita.
Juu ndio akikimbiza. Akikimbiza.
Unajua mimi naweza kuwa ready, inapita tu kikando kando.
Unapita hapo kikando kando.
Ama mimi nipite, mimi nijifanye napita.
Narudi tu na hii side.
Nijifanye
Bana
Baidha
mpita njia.
atakukimbiza.
hajaimuona, alafu yeye amevaa
Hajaimuona.
Ona mimi pia nijifanye mwendazimu.
Kiislamu, unaona?
Endeni msalimie.
Wezi. Wezi.
Ama
Awa amevaa Kiislamu, yeye ndo angepita kando.
hapana.
Ama unaonaje?
Nijifanye napita.
Sarah J wewe ndio
ama nani apite?
Saraje, enda tuchungulie alafu kama tuambie kama ni yeye.
enda.
Nibebe slippers ama niende tu
Enda tu kawaida.
Enda
Enda tu.
Ona, amchungulie tu aone kama ni yeye.
akikimbizwa.
Oh, nipite tu.
Na umchungulie tu kinini kiplan, si
Chungulia tu. Ona. Enda tu upite hapo kwa barabara uchungulie tu uone kama ni yeye. Sidhani kama ni yeye.
Okay, ni sawa.
Enda tu na hiyo gari, enda tu na hiyo gari.
Gari imeshaingia.
enda tu, lakini uso si yako nini?
Usiogope, enda tu.
Enda usimame, ajifanya tu napita.
Enda upige kona moja kubwa.
Ba?
Usiogope Sarah J.
Ama niende nikae pale na wale wa jamaa.
Hai.
Aenda tu angalie kama ni yeye. Pita tu.
Angalia pita tu hivi kando.
We, so guys, Yenu tu. Sasa tujui kama ni ule ndio hatujui. Like anakaa yeye, anakaa si yeye. Lakini alipotea akiwa tu vizuri.
Nyi mnamjua?
I remember the last day.
Unajua mimi sijui face yake.
Si tunamjua hata alikuwa vizuri, huwa hawezi kuwa yeye. Ama ni yeye. Ama ni yeye. Dangulo sasa tufanyaje? Juu sasa
Ama twendeni tu nini kimachobano tumshike.
Hapa ni maombi tu.
Cha kwanza nikuje hii nini?
Hata kama alafu kama ni yeye pia Mungu apitie tu asisumbue.
Bana.
Akubali asiresist. Kwa akiresist.
Mimi hata kuna mambo sitaki kuongea.
Unakumbuka ile siku penye Dangote alitusumbuanga? Kiwa na pasta. Unakumbuka? Wazimu wanaweza kukugonga hadi.
Sijui sasa tutafanyaje.
Hebu twendeni hivyo.
Si tusikize kwanza vile Sarah J anasema. Tuonekane ni yeye. Juu amuuliza hadi huyo jamaa. Sara, harakisha harakisha.
Ama nende nipite hapo na kamera. Nende nipite hapo na kamera.
Nimeenda but although venye nimeenda nimejidanganyisha kuuliza huyu mtu wa pikipiki kama anabeba. Nimeona tu miguu ni kama zinamresemble.
So
Na uso
Tunge
umeangalia mguu bado uangalie sura.
umeona uso yake? Umeona tumekuambia uangalie face.
Ona huyu.
hadi sura unajua venye amejifunika nchi hivi alafu venye nimeenda na akaanza kugeuka hivi. So singeona vizuri but mi kitu naweza sema tuende tu sisi wote ama tusonge
Shika hizi mizigo. Wanaume tutangulie.
Ama wanaume mtamshikilia
ama wanaume mtangulie
Alafu hawaka red, unajua unaweza kimbizwa.
mkesi. Mimi niko ready.
That is the solution.
Sasa
Unaogopa?
Na mbona alitoa nguo lini? Alikuwa na nguo vizuri.
Unaona venye mko solo na Steve.
Na kwa nini amevaa nguo zinakaaje?
Tusimame kwa nguvu na kwa maombi na pia unaona. Unaona venye anaangalia.
Lakini ni yeye.
Yeah.
Pasta ni yeye. Sasa anaenda wapi?
ni yeye.
Niwaambia ana resemble yeye.
Sasa nyinyi mnamwachilia.
Sasa anaenda wapi?
Ama tuende tumshike. Si nyinyi wanaume hapa. Mmoja amshike hii side, mwingine amshike hii side.
Mimi Kenya nilionanga. Mimi ndio najua Kenya niliona.
We. Sasa unajua at least angekuwa na dem
Na kwa nini anaenda wapi? Ni kama
Pastor twende.
ndio angeenda ni kama anataka kumbembeleza tuone kama atasimama.
Pastor tu nini?
Unajua hata ndo nilikuwa nimepiga hiyo hesabu tukipata ni yeye tumweke kwa pikipiki.
Ana Solomo pastor, nyinyi watatu mkujeve, sisi tuende mbele, tumweke katikati, tuone kama tutamshika.
Sisi tuende hivi mbele.
By the hiyo ni poa.
Sisi tuende mbele. Basi.
Ai,
Sasa usiogope.
si atawateta.
Leta hii, leta mimi nikushikie hizi.
Bana,
Atawateta.
Alafu sisi tukwe watatu.
Nyinyi mko watatu.
Oh.
Unaona?
Tumzingire hivi na kila mtu na side, si ndio? Hivyo hata tushinda na venye si tuko wengi.
We, nakwambia macho anaangalia hata unaogopa. Mimi niliona tu sura ni kama ni yeye, ni kama si yeye. Ah, nikasema acha nirudi niwaambie tu turudi.
Lakini si huja confirm uso vizuri. Juu ametuangalia.
Unajua venye anakuangalia na anaona uso inataka kuingiana, anageuka.
Pastor, wewe unafaa kukua huko kwa wao wanaume.
Unaona?
Tena mumeogopa?
Steve.
Mimi naona tu ni kichwa viatu.
Mshikie hiyo.
Kujeni tumsurround. Kuja, kuja hii side.
Hebu mchukue tumweke kwa pikipiki. Ona hawa. Songa karibu. Ah, toka huko. Songa. Unaona? Songa karibu huko.
Kujeni tunamzingira.
Tunamzingira. Unajua wewe ni mwanamke.
Natoroka.
Kuja usiogope. Kai. Tutamshika aje sasa huyu?
Kwanza anaenda.
Ona, Bonvi. Bonvi ni Sara. We?
Kai.
Cameraman tumshike.
Bonvi.
Sana.
Na hata haogopi wale wanaume wako huko mbele.
Ako na mbogi. Ako na ama
Ama
Ama ni watu wake?
ndo nashangaa. Juu unajua pia yule mwanamke amevaa kitambaa red.
Bwana kwani fanya nini?
Mwanamke mgani huyo? Unamjua?
Nende tu mutege mweke chini.
Haya.
Ona, Solo. Wewe ndio uko na gambu, hebu simama mbele. Bonvi ni Sara.
Nini mbaya?
Hebu mshike. Pole pole Solo. Bonvi ni Sara.
Solomo mshike. Kai. Mshike Solomo.
Hawakulia.
Mshike.
Si wale.
Mshike, mshike. Guy, mmeshindwa kumshika kwani? Mshikeni kila mtu, mshike na side. Pastor muombe. Pastor muombe.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Na kuamuru kwa jina la We pepo na Kwa jina la
Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo.
Kaa chini.
Pepo na kuamuru.
Kaa chini.
In the mighty Kwa jina la Yesu.
Tunakuamuru kae chini. Kaa chini. Kaa chini. Anaenda, anatoroka.
In the mighty name of Jesus.
Imagine ni Sarah.
Kaa chini.
Kaa chini.
Na kuna nguvu.
Kaa chini.
Ona venye watu wamejaa. Kaa chini.
Kaa chini. In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Tunaamuru kila giza ya
Katika jina la Yesu
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo. Hauna uwezo na mamlaka.
Tunakuamuru toke.
We shetani hauna uwezo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kila mtu aombe.
Katika name of Jesus.
In the mighty name of
Katika jina la Yesu Kristo.
Mshike hapa, mshike hapa. Shika hapa, kuja, kuja.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ushike hapa.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Chini Bonvi.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mshike hapa. Shika hapo. Mimi ning'ang'ane.
Mwachilie.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Wewe niache.
Wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Mbona mnakuja hapa?
Wewe ni nani?
Nyinyi ni akina nani mnanisumbua?
Wewe ni nani?
Hebu tokeni hapa. Toka, toka.
Wewe ni nani kwa hii mwili?
Wacha kunisumbua.
Wewe ni nani?
Hebu niache.
Na kuamuru kwa jina la Yesu, ongea. Wewe ni nani?
Mpige na hiyo
Nyinyi ni nani hapa?
Mwekelee baby.
Kwa jina la Yesu Kristo. Hauna uwezo na mamlaka tena. Wewe ni nani? Ongea.
Wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Guy.
Sasa
Hii pepo itaki kuongea.
Sasa tunakuuliza swali na wewe
Wewe ni kiburi wewe.
Wewe ni nani wewe? Wewe ni nani? Wewe ni nani?